Uzito wa hili dhambi, kuonesha ukubwa wa hili kosa la watu kupenda kusema urongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutaka Waislamu wawe warongo. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati alipoulizwa na maswahaba zake, qad yazni almu'min, je, mu'min huenda akazini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema na'am, qad yazni almu'min, mu'min hupitikiwa kazini. Hal yasriqi almu'min, je, mu'min huenda akapitikiwa akaiba? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia na'am, qad yasriqi almu'min, mu'min huweza akashawishika akaiba. Alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal yakdhibu almu'min, je, mu'min yasema urongo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyenuka kwa ukali na uso wake ukabadilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, la yakdhibu almu'min, mu'min hasemi urongo. Mu'min hasemi urongo, lakini sisi urongo sifa yetu. Urongo imekuwa ndiyo pambo letu. Ukiwa wewe hutakuwa mrongo hufai katika jamii. Ikiwa wewe hutakuwa mrongo katika maskani yetu usije. Ikiwa wewe hutakuwa mrongo, wewe tafuta mahali uende ukaishi. Hatukutambui sisi. Yuko mwanasiasa mmoja miaka 4 ya nyuma iliyopita, kuna wadhifa fulani alitaka katika hii kaunti ya Mombasa, lakini mashallah alikuwa huyu hajui kusema urongo. Basi wanasiasa wenzake akamwambia, ikiwa hujui kusema urongo basi hupiti ndugu yangu, hufaulu katika siasa. Angalia, yani ili mtu afaulu ni sharti awe mrongo. Tuko mbali na mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaka watu wawe warongo, alitaka watu wawe wa kweli.